Promised land. For all those I and stardust light away. I'm bound for the promised land. I'm bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I'm bound for the promised land. No cheating wind, no poisonous breath can leave that helpful shore. Sickness and sorrow, pain and death are felt and for more. I'm bound for the promised land. I'm bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I'm bound for the promised land. When shall I read that happy peace and be forever blessed? When shall I see my Father's face and in his bosom rest? I'm bound for the promised land. I'm bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I'm bound for the promised land.
Let us pray.
Tuombeni.
Bwana wetu Mungu usiyebadilika, ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Amen. Amen.
Mungu wetu, sisi yote tunataka kufanya, tunataka kufanya yale yote utuongozaye, ambayo Baba ni yale yaliyo mapenzi yako.
Amen. Amen. Amen.
Hatuko hapa tuendeshe mpango wetu, tuko hapa wewe kuendesha mpango wako ambao umetufunulia kuonyesha itupasavyo kufanya.
Amen. Amen.
Mungu wetu, asante kwa kutushirikisha katika mambo haya na ukatuchagua ili tuyatende.
Amen. Amen.
Tusaidie Mungu, tutende yote itakao kupendeza.
Amen.
Pasiwe mkono wetu, bali uwe ni mkono wako.
Father. Amen.
Tunajua kuita ni kwako na Mungu wetu hata kuokoa ni kwako.
Amen. Amen.
Wewe ndio ulisema wako unawajua na wako wanakujua.
Amen. Amen.
Na ukasema tena kondoo zako husikia sauti yako na wakisikia wanakufuata.
Amen.
Amen.
Na Mungu wetu akikufuata unawapa uzima wa milele.
Amen.
Mungu wetu, sisi kilio chetu na maombi yetu ni utuongoze kwa kule kuliko kondoo zako, tusije tukafanya kazi ambayo haiwezi leta utukufu kwa jina lako.
Amen. Uro. Amen. Amen.
Na kwa maana hatujui, ni wewe unajua.
Amen.
Wewe ndio ulijua towashi jangwani, ukamtuma Filipo jangwani kwa ajili ya huyo aliyekuwa amekusudiwa uzima.
Amen. Amen.
Wewe katika mji huu, maana hauna kazi, na ule mji una kazi, unamwambia usiondoke, mji huu una kazi nyingi.
Amen. Amen. Amen.
Hayo ndiyo maombi yetu na uongozi wako.
Lord. Amen.
Sasa katika hii ibada ya saa hii, Mungu ni mmoja, wewe umeita,
Lord.
Amen.
umenenea ili aweze kujua njia hii.
Amen.
Amen.
Na Mungu wetu ni wewe ulisema hakuna mtu anaweza kuja kwako kama hujamvuta.
Amen. Amen.
Msaidie na umpe ono la kibinguni.
Amen.
Mungu wetu aone njia hii wazi wazi na ione kweli, aiandame muda ule wote Mungu wetu utampea kuishi duniani.
Amen. Amen.
Na tunaomba Mungu tukifanya ibada hii iletee utukufu jina lako, na tumeomba katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Lord. Amen. Amen.
Tutasoma maandiko katika Mathayo mlango wa 10 na kwa mlango wa 3 aya yake 11. Indeed I baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to.
Bear, he shall baptize you with the Holy Ghost and fire, whose fan is in his hand, and he will thoroughly thresh his floor and gather his wheat into the garner, but he'll burn all the chaff with an unquenchable fire. Yeah. So kwa hivyo sasa Mungu huyu tunasoma maandiko ambayo ilikuwa ambayo ilinenwa ya Yohana Mbatizaji mwenyewe, ambaye akibatiza watu alisema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini kuna mwingine aliye mkuu kuliko mimi ambaye sistahili kuchukua viatu vyake, na yeye ndiye atakaye wabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivyo baada ya ubatizo wa maji, kila mtu anastahili kuelewa kuna ubatizo mwingine ambao hauwezi kutekelezwa na mwanadamu.
Amen.
Maana hata Yohana mwenyewe alisema, mimi sistahili na siye mimi nabatiza na Roho, ila ni yule ninashuhudia habari zake. Na wakati wowote neno ama mhubiri anashuhudia juu ya huyo ambaye atabatiza wewe na moto na Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho mwenyewe ni Mungu na moto ni Mungu. Maandiko inasema Mungu ni moto ulao. Kwa hivyo sasa kila mmoja wetu anapobatizwa na maji ni kukiri anakiri na kutubu dhambi zake, alafu na yeye akijua ya kwamba kuna mwingine atakayembatiza na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ubatizo huo ni wa maana sana, wa Roho Mtakatifu. Na huyu mwingine nao si ati si wa maana, una maana kwa sababu dhabihu haiwezi kubalika kama haijaoshwa. Na tunapokuja tunakuja kwa kubatizwa kwa maji tukijuta ya kwamba sisi tumekosea Mungu na sisi ni wenye dhambi. Kwa hivyo kuna yule anayekubatiza na moto na ni Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, tena nataka kusoma sehemu nyingine hapo, chapter 1, baada ya Yesu kufa na kufufuka. Chapter 1 verse 4. And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith he, you have heard of me. The promise of the Father was none else. Ahadi ya Baba haikuwa mwingine, ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo ahadi anasema ambao walisikia kutoka kwake ni ile ahadi Mungu alisema, mimi nitamwaga Roho wangu kwa wote mwenye mwili, wale ambao ni waaminio watakaomfuata.
Mtakatifu. Ni
For John truly baptized you with water. Na Yohana kweli aliwabatiza kwa maji, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Hawa ni watu walikuwa tayari wamebatizwa katika ubatizo wa Yohana. Na sasa Yesu mwenyewe anasema kweli Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini sasa mtabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini sio siku nyingi kutoka sasa.
sa.
Hawa ni watu tayari walikuwa wamebatizwa kwa maji kwa ajili ya lakini hawakuwa wamebatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Ato.
Na mwenye kuwabatiza na Roho Mtakatifu ni yeye huyu, bado anasema mmesikia habari hizo kutoka kwa, ni yeye ndiye atakayewabatiza na Roho Mtakatifu.
Kwangu.
Na kuwabatiza na Roho Mtakatifu ni kuwabatiza na yeye mwenyewe.
Yeye. Amen.
Mungu anataka kukujaza na nini?
Yeye.
Anataka kukujaza na yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu hakujazi na kitu kiitwacho roho, anakubatiza na yeye mwenyewe, na yeye ni Roho, ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amen.
Chapter 2, ili uone walibatizwa na Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa na maji.
Amen.
And when the day of Pentecost was fully come, they are all with one accord in one place. And suddenly come a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled all the house where they are sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they are all filled with the Holy Ghost.
Amen.
Na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, na wote wakabatizwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amen.
Hiyo ndio ni lazima iwe kwetu.
Amen.
Now, in that same chapter 37, kulikuwa na wengine hapo Walikuwa wanaona mambo yale Roho Mtakatifu anatenda na wakashuhudia kuhusu huyu Yesu. 37, and when they heard, na waliposikia,
Amen.
when they heard this, they are pricked in their heart and said unto Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent, repent.
Amen. Amen.
Na Yohana alikuwa anawabatiza wale walio wametu. Na Yohana, Paulo, Petro anasema, na nyinyi mmesikia, tubu, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Amen.
For the promise is unto you and to your children and to all that far off, even as many as the Lord our God shall call.
Amen.
And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourself from this onward generation. Jiokoeni na kizazi hiki kiovu.
Kiovu.
Kwa hivyo waliosikia wakaambiwa tubuni, mbatizwe katika jina lake Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, na mtapewa kipawa cha Roho, kwa sababu ahadi hii ni yenu na kwa watoto na kwa wale Bwana atakaowaita wamjie.
Amen.
Kwa hivyo hakuna jambo lingine tutafanya huyu dada ila ni kumbatiza katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Yeah, let's go to the water.
Amen.
Umekubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako?
Ndio.
Umekubali kumfuata?
Ndio.
Umeungama dhambi zako zote?
Ndio.
Sawa, tuombeni. Bwana Yesu Kristo, huyu dada amekiri mbele ya hili kusanyiko ati amekubali wewe uwe mwokozi wa maisha yake. Kuokoa ni kwako, okoa hii nafsi Mungu. Mungu, hii nafsi itakapokulilia isikie. Ni wewe uliahidi atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Ameamini Mungu, amekubali kubatizwa na wewe umuokoe. Mungu wetu, twajua wokovu ni wewe kuja ndani yake, na ukija ndani yake, hapo ndipo dhambi zake hazitakumbukwa tena. Msaidie, mpiganie, mtokee na njia zako za ajabu za kumleta karibu. Kwa kuamini kwake na kukiri dhambi zake, kama vile maandiko imeagiza, atakayeamini Mungu na akubali, ulisema akiamini na abatizwe ataokoka. Ukasema wote watakaoamini tuwabatize katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na watapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mimi nafanya kazi ya nje na wewe ufanye kazi ya ndani. Akitoka hapa, Mungu wetu, kulingana na ahadi zako, mzae katika ufalme wako, mjaze na wewe mwenyewe. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Amen. Peleka pole pole, haikutisha nyuma. Dada, kwa kuamini kwako nakubali Yesu Kristo awe mwokozi wako na kubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na utapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Sawa.
Tuombeni. Our Heavenly Father, we glorify your name.
Amen.
Because, Father, you have made this work to be done.
Amen.
Father, you know when all the time we come on your presence, we come with fear and trembling, Lord.
Amen. Yes.
Because, Lord, we are not worthy, Father, to do it.
Amen.
But, Father, our prayer and our cry, Lord, you may hold us and you hold our hand, even you hold our mouth, that you, Lord, you take our mouth to be your mouth speech, that, Lord, you may speak your word, and our heart to done a perfect work that will glorify your name.
Amen. Amen.
Thank you, Father, for to give us this time, for to come in this pool to baptize according to your word.
Amen. Amen.
Thank you for your grace and mercy that, Lord, you have found on your side.
Amen.
And thank you for to show us this way.
Amen.
God, we praise your name and we honor you and we glorify your name.
Amen.
So, God, you continue to hold us with your mighty hand, that, Lord, we may follow you all the day of our life.
Amen. Amen.
And, Lord, help us that we may not doubt your word all the time.
Amen.
Help us, Lord, to believe your word in all bases and to obey as you commanded us.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray. So you can go and take your lunch.